Mmiliki wa hii furniture center aliyempa hizi furniture Diva anasema hivi, Diva amlipe 1,500,000 yake.
Hola, hi guys, guess what?
Okay, sasa huko unaambiwa bwana kimeshaumana. Mmiliki wa furniture anataka pesa yake kwa nguvu, yani by fire by force, ambapo Diva mpaka sasa hivi hajalipa, na kuna maneno ameyaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameshusha waraka mrefu sana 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 sana, na wacha nikusomee tu kichwa cha habari alafu turudi kumsikiliza Maimartha anachokisema juu ya hao wanaomdai Diva wanasemaje, alafu turudi kusoma waraka mwingine kwa Diva. Diva baada ya kudaiwa tena hadharani Instagram akasema, kumdai mtu kumtangaza Instagram sio solution. Instagram haitakulipa wewe, malizana naye mwenyewe. Kila mtu ana situation ngumu anapitia, yaani unaweza ukawa na hela ila hela zina kipengele haswa, mpaka zitoke upewe cheki, usha struggle sana, so tupunguze mihemko. Kwa hiyo Diva anadaiwa lakini bado anatumisha msuli.
Wa hii furniture center aliyempa hizi furniture Diva anasema hivi, Diva amlipe 1,500,000 yake. Kama hawezi ampe furniture zake,
Hata kama kazitumia kwa takriban miaka 5 mpaka 6 miezi,
hata kama amezitumia ye anazitaka. Jina la mmiliki wa furniture na lihifadhi, Diva atakuwa anamjua jamani. Ustaarabu wa Diva, naomba fanya hivyo. Na anachoomba sisi waandishi wa habari tumsaidie aweze kupata mawili, pesa yake au fanicha zake. Na pia siku ya fanicha kwenda kuzichukua, anaomba sisi waandishi wa habari tumsaidie.
tukafate furniture.
Kwani Diva anakaa wapi siku hizi?
Baada ya hayo Diva akaja katika ukurasa wake wa Instagram na kushusha waraka mzito sana ambao unasomeka: kwa kila anayenidai naomba nitoe tangazo. Kabla sijaendelea, kwanza nataka nikukumbushe kwamba Sheikh Abdulrazak ameingilia huu mtiti. Yaani mbona kaa kwa kutulia, subiri uje ujisikilie maneno kutoka kwa Sheikh Abdulrazak. Tuendelee. Diva anasema kwamba kwa kila anayenidai naomba nitoe tangazo, maana mimi mtu akinidai alafu anakimbilia Instagram comment kibao, sasa ndio nini? Mimi naogopa kudaiwa. I'm a human being, kawaida sana. No, anasema mimi siogopi kudaiwa, I'm a human being na ni kawaida sana. Tufanye biashara vizuri tu, kukwama, kumalizia, kulipa kidogo on time, bonga, bango, comment za Instagram. Haya, kawekeni mabango kabisa. Mimi nadai mtu mmoja hivi milioni 3, mwingine 10, mwingine milioni 6, lakini kwa sababu tunafanya biashara mimi navumilia kwa sababu naelewa pia. Hasa nyie kidogo tu tayari mnanidai mabango Instagram. Why? Hapo wenyewe unakuta nishalipa kidogo kidogo sana, ila watu gubu sana ise. Hasa ndo nini? Mtu ukidai akiwa anakwambia hana, elewa jamani, na akipata utalipwa. Uvumilivu, vumilia jamani, kila mtu, hata hawa wanao comment wanadaiwa sana tu, hali ni tete mjue. Mimi namdai D Fighter milioni 3 mwaka sasa na nusu, kakimbia na hela zangu huyo meneja wasanii. Mbona mimi simsumbui huyo tena, ndio na mind sana huyo jamaa, ila namwangalia tu, at least mimi nalipa nikipata. Ha? Huyo namdai kachukua vitu vyangu vya biashara vya ndani, furniture na kadhalika, aliahidi kunilipa na hajanilipa, na muongo, anajua kutengeneza story sana, namwangalia tu, maana sio ajabu naye anapitia msoto, najiachia tu Mungu. Sasa nyie mnani mind kisa mnacheza vikoba huko mkidaiwa huko, basi Diva Diva. Na mimi nadai jamani, napambana. Kuna watu Diva Rose Beauty wamekopa mashine ya kufulia hadi leo wanakimbia. Kawaida tu, mbona in business isikutoe utu na maneno ndio vitutoe roho. Hapana, relax. Nimeachia comment, kila mtu atoe la rohoni. Nchi tu ina madeni sembuse mimi ambaye tena huwa hadi nawapostia matangazo yenu, na hapo jamani Diva, na hapo nimelipa bado kidogo tu. Hana Diva katika kuandika kwake hana koma. Bwana, nukta ya kutafuta. Anyway, na hapo katika kulipa nimelipa bado kidogo tu, tena kwa upendo free.
Asa kutuma kucomment mnahisi ndio nini? Hali tete jamani, tuvumiliane tu kwa kweli, mtalipwa na ndio kwanza Februari jamani, tuombeane uhai. Hayo ni maneno ya Diva jamani, aliyozungumza baada ya kudaiwa hadharani. Sasa msikize Sheikh Abdulrazak baada ya kufikishiwa hizi taarifa kwamba mkeo bwana huko ameabananga huko. Wewe una lipi la kusema?
Iko ndani kwake. Jamani, sauti natolea wapi mimi mambo ya simu haya jamani? Hata sijui sauti natolea wapi, mziki huu utakuja uingie mwisho wa siku mambo yawe mengi.
Linda, njoo.
Hivi hapa. Hivi. Hivi vya rangi ya blue.
Naomba niviangalie.
Tubiri tu angalie hapa. Umeviona? Hivyo ni vitu anavyo. Na kwa takriban miezi sio chini ya miezi 6, 7, 8, kwa sababu kwa mujibu wa muhusika anasema anadai tangu mwaka jana mwezi wa 6. Hey, la kumsaidia tu chochote kitu hapo.
Mimi na Linda tuko tayari kusaidia endapo itahitajika kusaidia kulipa hizi.
Hey, wewe na Linda milioni 1.
Nimeulizwa swali hapa, huyu dada jina lake nani?
Betri.
Diva anadaiwa hela, kwa hiyo tutamlipia. Sawa bwana. Tutalipa, au sio? Sisi tutalipa. Tutalipa.
Kwa hiyo uko tayari?
Uislamu dini nzuri sana. Lin. Uislamu wetu dini nzuri sana. Sana sana. Unaamrisha mema na kukataza mabaya. Ikiwa huyu mwenzangu ninayemfahamu na tumeishi miaka kadhaa ana shida aina yote ile na itanihitajia mimi msaada wangu, niko tayari kusaidia.
Kwa huo waraka wa Diva hapo inavyoonekana ni kwamba Diva anadaiwa lakini analeta ubabe. Sasa tupitie baadhi ya comment tuone raia wana maoni gani juu ya hiki ambacho anakifanya Diva. Kuna mkaliano amemwambiaje, usilipe, achana nao, nitakulipia mimi. Diva amecheka kwa sababu anajua ni utani. Kuna wewe anasema kwamba wewe kama unadaiwa lipa, la sivyo tunakutangaza, usikopesheke pengine. Diva bana akareply. Unajua siku hizi Diva usimchezee kabisa kwenye comment. Anajibu akamwambia katangaze, kaweke na bango. Bwana ame reply comments nyingi sana. Kuna huyu amemwambia, he, we si unalipwa mamilioni Wasafi wewe, au sio wewe ambaye unatutangaziaga una hela hadi unachanganyikiwa? Diva akamwambiaje tena, Wasafi wameniingizia milioni 10 jana. Unajua Diva, Mange anasemaga ni delulu. Sasa kama umeingiziwa milioni 10, kwani usilipe tu milioni 1.5 ya watu jamani? Sasa hapo ndo utauona udelulu wake, kwa sababu anasema alipwa milioni 10 lakini kiuhalisia milioni 10 hakuna katika bank account. Kuna huyu anamwambiaje hapo, wewe unadai binafsi inauma jamani. Mtu mnacheza mchezo hulali, unawaza hela ya mchezo hadi unakopa. Ili mchezo uende vizuri. Mtu linafika jina lake anachukua chake, hachezi tena, inauma. Diva akareply na kusema mimi mchezo sijui, ndio kijumbe Mariamu, nataka nimtoe roho na mwangalia tu anavyojikuta, anajua kupangilia maneno. Hey! Kwa Diva kaoshwa na Mariam Kijumbe. He he he. Hivi hii michezo ya online waga mnajifikiria nini kwenda kucheza nyinyi watu? Hii michezo yenye watu wengi msiowafahamu. How dare you? Kuna huyu anasema kwamba lakini na yeye pia uwaga anapostiwa hapa hapa IG, kuna akuwa ni mwizi na tapeli, kumbe wapo wengi, sijataja mtu, mawazo yangu tu. Sasa huyu unaelekea anazungumzia yule ambaye anamdai Diva. Kuna huyu anasema kwamba we naye kaa kimya, ungekuwa wewe kijumbe ungekaa kimya, au unasema tuendelea na lavidavi, mambo mengine hayakuhusu. Jamani, mbona mambo ni mengi humu, inaonekana kuna mambo mengine mengi ambayo hatuyajui. Kijumbe tena mambo ya michezo mwingine tena. Anyway, huyu anasema tumalize na hii comment ya mwisho. Anasema kwamba mimi binafsi sijapenda interview aliyoifanya Maimartha. Nilikemea sana hili swala kule YouTube. Kama kweli unampenda mtu huwezi kumtangaza. Alitakiwa aje na akuambie. Kabla sijamaliza kusoma hii comment, wacha nimkumbushe udada kwamba Maimartha na Diva ni maadui, ni maasimu hasa. Kwa hiyo asije akadhani kwamba Martha amezungumza yale kwa uzuri. Na wanaomdai Diva ndio maana walipitia kwa Martha, kwa sababu wanaamini kabisa Martha anamuweza Diva. Waga wanagombana sana na ni mahasimu, maadui, washachambana sana, washacharurana sana. Na mwanadada akamaliza kwa kusema kwamba Diva, kuna mtu amekuja kunilalamikia, anasema anakudai, unamzungusha, sio kuja kwenye media kudhalilishana eti anadaiwa milioni 1.5. Hela gani hiyo?
Diva bwana, pesa ndogo sana, huwezi kumkimbia mtu kwa pesa ndogo hiyo. Tusitiriane, sio vizuri, tusitiriane jamani, sio vizuri, ni ushamba. Sasa kama ni hela ya mtu sialipe ili tusitiriane jamani. Hivi nyinyi mnajua inavyouma jamani, kutapeliwa nyinyi, kudhulumiwa ama kucheleweshewa hela? Mnajua kweli? Anyway, mimi sina la ziada. Habari ndo hiyo, watu wamecharazana huko, Maimartha, Diva na Sheikh Abdulrazak, kimewaka, ni moto umewaka. Bye.